Ready na tuna hope tutaendelea from where we left off against Nzoia, because pia tunajua Naivas is a good side na wako very motivated ku try kupanda, ku get promoted to the Premier League, na pia sisi tuna try ku maintain status yetu ya Premier League, so itakuwa ni game ngumu, but tuko ready na tuko hopeful that tutawin hiyo game. Fans, tunajua haijakuwa season rahisi kwetu sote, but tuna hope mnaweza come weekend to support, mtry kutupush tuweze kuvuka hii hurdle na tuweze ku maintain status yetu ya kubaki kwa Premier League.
We were hoping not to play in the playoffs, but sasa playoffs zimetupata, lazima tucheze. Tumeperform vizuri kwa ligi na pia tumeperform vibaya. Tumeperform vizuri because tulitoka huko red zone, but tumeperform vibaya because tulirudi kwa red zone. Na saizi kitu tuna work on ni kufight kutoka hapo, na because tunajua ile situation tuko na mguu mmoja ndani ya Premier League, mguu mmoja iko nje. So on Saturday tunaenda kupigania kufa na kupona, tuweze kuweka mguu zetu zote ndani ya Premier League because kihaki bado sisi ndio tuko Premier League.
Ezekiel Akakwana anasema kihaki wako Premier League. Akwana ni rafiki yangu mzuri sana. Well done, of course najua atakuwa ni one of the favorites kuwin hiyo playoff. Pia niliweza kuongea na Omosh, kocha, lakini kocha wa timu ya Naivas. Manake sasa naona kwamba Sofapaka Batoto ba Mungu watakuwa wanaenda kupiga shopping pale kwenye supermarket ya Naivas. Lakini watu wa Naivas watakubali tu mwingie pale kama wale wakora wa Gen Z. Hapana, hawako Gen Z. Wale ambao walikuwa wanaingia kwenye masupermarket wakati ya protests, Naivas watasimama kidete, watafunga till numbers, lazima ulipe ndio uweze kununua kitu kwenye Naivas. Wacha tumsikize kocha Collins Omondi alikuwa na yapi kusema kuhusiana na matayarisho yao kabla ya mechi playoff ya FKF weekend hii.
Objective yetu ilikuwa ni kwenda Premier League. Kwa bahati mbaya hatukuweza kupata automatic spot kwenda Premier League. Tuko na nafasi nyingine ya mwisho, na kila kitu kusema ni mpango ya Mungu. Kwa hivyo kuna sababu kwa nini tunacheza hii game. Kwa hivyo mimi kwangu ni motivation kwa wachezaji wangu kucheza Sofapaka, timu ya Premier League. Ombi letu na kitu kitafuta kucheza Premier League. Sasa hizi tuna nafasi ya kucheza timu ya Premier League, kucheza Premier League. Kwa hiyo ni motivation kwa wachezaji wangu. But naomba tu kitu moja, wakicheza vizuri niko sure watashinda. Ai, wachezaji wangu wale muhimu kwa sasa ni wana injury. Kuna wachezaji nimekosa wawili, ki striker wangu wanami sitaweza kuwa naye. Kwa hiyo inamaanisha lazima nishughulike vile nitatafuta striker yule atacheza hiyo mechi. But kando na yeye, wengine wako na uwezo wa kucheza juu pia hao walikuja hii team kucheza au kuja kukosa kucheza. Kwa hivyo naweza sema pia nina pande ya wengine nina quality wanaweza replace vizuri sana kumwakilisha kwa hiyo mechi ya Sofapaka na watamrepresent vizuri sana. Objective yetu ilikuwa ni kwenda Premier League.
Omosh versus Ahwana. Hiyo game itakuwa kali. Hapa tuko kwenye VR. Tony Kwalanda hapa, siko peke yangu, niko na Brian Ocheng. Midfielder pale timu ya KCB pamoja na Alan ambaye pia midfielder hapa kwa timu.